Dkt. Mpango ataka ubunifu wa vijana uzingatiwe katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Ili kufikia malengo tarajiwa katika matumizi ya nishati safi ya kupikia, Makamu wa Rais Mheshimiwa Dkt. Philip Mpango amesema ni muhimu uvumbuzi na ubunifu wa vijana ukazingatiwa. Kauli hiyo Dkt. Mpango inakuja kuweka msisitizo wa matumizi ya mbinu za ubunifu ili kufikisha Afrika na dunia katika lengo la matumizi ya nishati safi kwa ajili ya kupikia. Hoja ya matumizi ya bunifu hizo, kwa mujibu wa Dkt. Mpango, inalenga kurahisisha gharama za nishati hizo kwa wananchi ili wote wawe na uwezo wa kununua na kutumia nishati safi, ikiwemo wale wa maeneo ya vijijini. Dkt. Mpango ametoa kauli hiyo jana alipohutubia kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa pembezoni uliolenga kuwaleta pamoja viongozi, watunga sera na wadau mbalimbali kujadili changamoto zilizopo barani Afrika katika kufikia matumizi ya nishati safi ya kupikia kwenye mkutano wa mabadiliko ya tabia ya nchi COP29 unaoendelea mjini Baku nchini Azerbaijan. Katika hotuba yake, makamu wa rais amesema ni muhimu uongozi wa Afrika kuendelea na ajenda ya nishati safi ya kupikia huku akihamasisha uvumbuzi kwa vijana. Itaenda kunukuu. Kutokana na idadi kubwa ya vijana, Afrika ni lazima tutumie ubunifu wao katika kutengeneza suluhisho la matumizi ya nishati safi ya kupikia, amesema Dkt. Mpango. Amependekeza matumizi ya mbinu zitakazowawezesha wananchi kulipia nishati kulingana na matumizi ili kuwawezesha wengi kumudu gharama zake. Tukio hilo lililoandaliwa na Tanzania na Tume ya Umoja wa Afrika, huku likihudhuriwa na viongozi mashuhuri waliosisitiza umuhimu wa uongozi thabiti na ushirikiano wa sekta mbalimbali ili kufanikisha lengo la matumizi ya nishati safi kwa Waafrika wote. Katika hotuba yake ya ufunguzi, kamishna wa miundombinu na nishati wa Umoja wa Afrika Dr. Amani Abou-Zaid alitoa wito kwa kuhamishia mnyororo wa uzalishaji wa teknolojia za nishati safi ya kupikia ili kuchochea uchumi wa ndani, kuwawezesha wananchi na kuongeza upatikanaji wa nishati. Itaenda kunukuu. Tunawataka wadau wote kushirikiana katika kujenga mnyororo wa nishati unaotegemea rasilimali za ndani ili kuhakikisha mabadiliko ya nishati safi ya kupikia yanaenda kwa haki na kusaidia ukuaji wa kijamii na kiuchumi, amesema Dr. Abou-Zaid. Naye Damilola Ogunbiyi, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya nishati endelevu kwa wote, amesema utekelezaji wa miradi ya umeme ni lazima uende sambamba na utekelezaji wa miradi ya nishati safi ya kupikia. Tuchukue uzoefu wa uongozi wa Tanzania katika kutekeleza ajenda ya nishati safi ya kupikia kupitia miradi ya kufunga mifumo hiyo katika taasisi ikiwemo shule zenye programu ya kulisha wanafunzi. Pamoja na mambo mengine, tukio hilo lilidhamiria kuhamasisha mazingira bora ya sera na uwekezaji katika nishati safi ya kupikia, ikiwemo kutekeleza ahadi zilizowekwa katika azimio la Nairobi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Katika azimio hilo, viongozi wa Afrika walikubaliana kuboresha mazingira ya kisheria na kuhamasisha uwekezaji katika nishati safi ya kupikia. Akizungumza katika tukio hilo, makamu wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Kevin Kariuki amesema Afrika haiwezi kuwa na mpito kamili wa nishati bila kushughulikia pengo la matumizi ya nishati safi ya kupikia. Karibu Waafrika bilioni 1 bado wanategemea mafuta yasiyo salama na yenye kuleta uchafuzi wa mazingira katika mapishi, amesema. Ameahidi benki hiyo itaipa ufadhili wa dola bilioni 2 katika kipindi cha miaka 10, kauli ambayo ilitolewa pia katika COP28. Naye mkurugenzi mtendaji wa shirika la nishati la kitaifa Dr. Fatih Birol alisema ni muhimu kuhakikisha Waafrika wote wanapata teknolojia ya nishati safi ya kupikia, akisisitiza ni jambo linalowezekana ndani ya muongo mmoja. Ameongeza IEA inafanya kazi kwa karibu na Tanzania na nchi nyingine ili kuendeleza hilo huku ikihamasisha hatua zaidi kutoka kwa wadau wote. Katika hatua nyingine, tukio hilo pia lilishuhudia kuzinduliwa kwa ripoti ya kupitia changamoto za nishati safi ya kupikia iliyotolewa na Kamisheni Nishati ya Umoja wa Afrika, ripoti ambayo inatoa mwanga kuhusu teknolojia, mifumo ya kifedha na sera zinazohitajika ili kusaidia mpito wa Afrika kuelekea matumizi ya nishati hiyo katika kupikia. Nikukumbushe tu, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu.